Philippians chapter 1 verse 9.
Philippians chapter 4 verse 4. It says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Amen. So the spiritual of the God come with us.
Hata niko matunda hapo
Amen. So umeniambia ati?
Nimesema Biblia inasema rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Yeah, you have to rejoice. Because of God you can recognize you when you are. When you are born, God see you. When you're not born. Amen.
Amen.
Na hapa hii kitabu ya Mathayo, hebu soma hapa. God must be crazy. Soma vizuri.
God is our savior.
God save us. So unaona hata unapanda matatu zingine zimeandika God save us. God save?
Savior.
Yeah, the Lord of the Lords. Yaani Mungu wa miungu. Ni yeye ndiye alituweka. Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwake yani, kwa Mungu. Si ndio? Na hii ingine inasoma?
I say rejoice.
Oh, rejoice,
Kwani unashindwa kusoma hiki kitu kadogo hivi?
Unajua Joyce alikuanga nani? Mtu alikuwa anauza kitheri, alafu na baba alikufa.
Sasa anakushinda kusoma.
Hajanishinda sana.
Hey! CJ. Yaani wabukula mwana wa bene wamurerano. Mayiwe. Yaani umechukua mtoto wa wenyewe wa shule, mtoto wa shule primary, mmekuja kukaa naye, mnajificha naye hapo kwa msituni. Huyo mwana wazazi wake wanajua uko naye hapa.
Bro.
Wacha kuniita bro. Unaharibu watoto wa watu. Huyu mtoto ni wa shule bwana. Huyu mtoto sio Venda Joy. Hey!
Sisi ni watu wa imani. Sisi ni watu wa imani bro.
Mayiwe. Umulebe CJ ino benya kumwosia nikasema tu msimchome sababu namjua. Kumbe ni ukweli unaharibu watoto wa watu.
Siharibu, mimi niliokoka mzee wa kofia.
Mnafanya nini na mtoto wenyewe kwa msituni katikati? Unaongea jua nini wewe?
Naongelea juu ya Genesis. Genesis. God wipe.
You can imagine mtu kwa mambo ya Genesis. Wewe unajua Genesis vizuri. Umechukua mtoto unafanyisha mtoto wenyewe Genesis. Genesis hapo kwa msituni.
Jesus wept.
Wewe wazazi wako wanajua uko na CJ hapo kwa msituni.
Sisi tulikuwa tumekuja kusoma Biblia.
Hey.
Hapo kwa msituni. Wewe pato kama mmekuja kusoma Biblia hapa.
Ndio namueleza Jesus wept.
Sasa CJ, wacha nini niambie wazazi wake, mmejificha na huyu mtoto, mmejificha kwa msituni, mnashikana vibaya na mtoto wenyewe, nimwambie mnasoma Genesis.
Hey.
Je, niende niite wazazi wake?
Hey. Jesus wept, bro. Come to Lord of our Lord. Mwambie hiyo nini?
Philippians chapter 4 verse 4. It says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Hey, that is true.
Amen.
You people, sasa mna rejoice.
So just
Mna rejoice na mtoto wa wenyewe. Hey!
so
Wewe papa, kama rejoice. CJ ka rejoice nende Venda Joy. Wacha nini niambie wazazi wake, nyinyi mko hapa kwa msituni mna rejoice. Mna rejoice. Mna rejoice na mtoto wa wenyewe, mtoto wa shule, mtoto msichana mdogo.
so
Mna rejoice hapa kwa msituni.
so wherever you are, God made you.
Wewe acha kuongea kizungu bwana.
God made you.
Nasoma science and agriculture. Acha kuniambia hivyo.
And you have a powerful for talking about. Hallelujah.
Amen.
So even you come to the Lord, you will get any you want.
Sasa amen.
Eh?
Sasa CJ, wacha niende niambie wazazi wake, muko mna rejoice.
Hey.
Mna rejoice na mtoto wake, alafu wakuje mrejoice pamoja. Kenje mbole, wacha nini nimwambie. Kenje mbole, wacha nini niambie baba yake. Mkuje mrejoice paka na yeye. Alafu unataka kumvana kumpa fusai. Alikaba rejoice. Yaani CJ anataka kuharibu watoto ya watu ati kwa sababu wana rejoice. Wacha nifike kwa boma yao. Baba yake sasa anafika hapa sasa aone vile ana rejoice na mtoto. Wala babu kulanga bantu bari na bano.
Sinaokoka, si nimeokoka.
Yeah.
CJ sasa ana rejoice na watoto ya watu.
So God tell us, love each other. Love each.
Other.
Hey, wherever you go, love each other. Yeah, Adam and Eve, they eat the fruit of Jerusalem. Ilikuwa tunda gani?
Hadi sijui, mimi nasikianga tu pastor akisema.
Twende tu juu huu mzee ni kama ametuharibia.